Msiyachochee mapenzi mpaka yatakapoona vema yenyewe. Dunia sasa hivi, soma.
Sura ya pili,
The world,
Sura ya pili mstari wa 7.
Aha.
Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha, hata yatakapoona vema yenyewe, vema yenyewe, yatakapoona vema yenyewe.
Binti ya Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha mpaka yatakapoona, yatakapo vema yenyewe. Tunao mabinti zetu leo na vijana, anaharibika mapema kwa sababu hajui misingi kama hiyo.
people will be destroyed because they don't know this kind of foundation.
Unayachochea mapenzi kabla ya wakati wake, yanakumaliza kabla ya wakati wako.
You arose love before its time, and they finish you before your time.
Aha. Ukiyachochea mapenzi, wewe binti, wewe kijana, popote ulipo, ukiyachochea mapenzi kabla ya wakati wake, yatakuharibu kabla ya wakati wako.
When you arose love, you young woman, young man, wherever you are, when you arose before its time, they will destroy you before your time.
Yes.
Hello.
Amen.
Wewe soma. Wewe endeleza masomo yako.
Go to school, study.
Wewe kaa na maono yako shuleni.
Stay with your visions.
Kuna vitu usivichochee mapema, vitakuharibu kabla ya wakati wako.
There are things you not arose. They'll destroy you before your time.
Nataka uinuke katika maisha yako na kitu chochote kisikuharibie future yako.
I want you to arise in your life. Anything should not destroy your future.
Usiruhusu katika maisha yako.
Do not allow that in your life.
Naongea na watu kule, naongea na mabinti na vijana.
Am I speaking to people? Am I speaking to young people?
Kwa Yesu yote yanawezekana.